Mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa sehemu ya maono haya makubwa ya Bunge. Kwa nini nasema maono makubwa? Nitaelezea hiyo sehemu moja ambayo mkurugenzi wakati akiwasilisha hapa ameeleza kwamba ile siwa ya mwanzo kabisa itarejea hapa bungeni tutakapokuwa tumejenga jengo ambalo litakuwa ni la makumbusho kwa upande wa Bunge. Lakini makumbusho hayo hatutarajii yatakuwa ni makumbusho ya kawaida, kwa sababu Bunge kama chombo ambacho ndicho kinachowakilisha wananchi, haya yatakuwa ni makumbusho ya upande wa Bunge, lakini makumbusho ya jumla makubwa kabisa kwa nchi nzima, ili mtu anapokuja hapa bungeni anapata picha ya mambo gani ambayo tumeyapitia kama nchi, lakini pia historia ya bunge letu. Sasa nimemtaja Mheshimiwa Rais kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea, na nitumie fursa hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoa salamu hizi maalumu ambazo sijazitoa sehemu nyingine. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa tayari kwa maeneo yote yanayolizunguka Bunge kulikabidhi Bunge.
Mheshimiwa Spika, vitabu hivi vina umuhimu mkubwa kwa wadau wengine kama vile wanahabari, watafiti, wataalamu na wasomi na wanafunzi, ambapo vitatoa fursa ya wadau kujifunza historia ya taasisi muhimu katika nchi yetu na kuhamasisha utafiti na hamu ya kujua zaidi kuhusu mchango wa Bunge katika maendeleo ya nchi yetu. Kumbukumbu za kihistoria ya Bunge zinaweza kuchochea utafiti wa kitaaluma na maendeleo ya nadharia ya kisiasa na utawala. Watafiti wanaweza kutumia taarifa hizi kujenga ufahamu mpya na kupendekeza mifumo bora ya kisiasa. Umuhimu wa vitabu hivi viwili ni wa kipekee. Kwanza kabisa, kwa waheshimiwa wabunge wa sasa na wale watakaokuja, vitabu hivi vitatoa mwanga muhimu kuhusu jinsi bunge litakavyofanya kazi na kubadilika katika miongo kadhaa iliyopita. Historia hii ni msingi wa kujifunza na kuboresha mifumo yetu hasa ya kisiasa na utawala. Mheshimiwa Spika, kwa mataifa mengine na washirika wetu, vitabu hivi vitakuwa kielelezo cha mafanikio yetu na changamoto tulizozipitia katika kudumisha demokrasia na utawala wa sheria. Hivyo, historia yetu ni sehemu ya mchango wetu kwa jumuiya ya kimataifa katika kukuza amani, utulivu na maendeleo.